Seeing something different kwanza kabisa, cause sikutegemea nitakuta kitu kikubwa kama hichi. Nimeona the government is here, serikali imesupport, sponsors naona wanakuja wengi na wako wengi, so nimeona everything imekuwa perfect na nategemea mengi, yeah.
Kitu gani kilikuwa kwenye Miss Tanzania ambacho hutamani ukione kwenye Miss Tanzania mpya?
Kitu gani ni ucheleweshwaji wa zawadi, ndio hicho ambacho sitaki tena kukiona. Yani kuwe na fairness kwenye utoaji wa zawadi, atakaposhinda hapo hapo apatiwe zawadi zake, yeah.
Na scouting ya mamisi labda unadhani ilikuwa ni sawa au unafikiri kuna namna anaweza kufanya kupata warembo wazuri zaidi?
Namna sijui, sidhani kuna sijui, mi naona tu tusubiri mwaka huu, but sijui, najua warembo wako pale, they are there, wanakuja, that's all, lakini nategemea makubwa, yeah.
Mbali ya zawadi, ni vitu gani ambavyo kwa unaviona ni changamoto na ungependa vifanyiwe kazi?
Changamoto ya mwaka wetu ilikuwa sponsors, kwa hiyo naomba tu serikali support tupate sponsors zaidi, yeah.
Okay. Umaarufu unakuja na vitu vingi. Eh? Wewe kwako umaarufu umekuja na nini?
Umaarufu wangu umekuja na pesa, umekuja na connections, umekuja na projects nyingi sana, umekuja na heshima pia, yes. Yeah. Okay, project yangu nilikuwa nafanya, nimeisimamisha kwa miezi michache kwa sababu ya kuna project nyingine naifanya sasa hivi ambayo tutaizindua tarehe 15, tutaifanyia Zanzibar na Tanzania hadi tarehe 21 ambayo ni international project. Baada ya hapo nitaendelea na project yangu ya Dondosha Wembe, yeah.
Okay. Kwenye Dondosha Wembe ulikuwa na kwaro na Miss Kenya kwamba aliiba hiyo project. Mlishare vipi na Miss Kenya?
First of all nilimsamehe, nikasema if it's there for me itakuwepo, na nimeanza ukurasa mpya wa kusaidia jamii, lakini nimemfuatilia sijaona kama aliendeleza kwa kusaidia jamii yake, so I'm proud, I'm still a winner.
Social media, kuna watu wamekuwa wanatukanwa sana kwenye social media na Diana ni mmojawapo wa watu ambao wametukanwa, wanakuwa bullied. Wewe unazungumziaje? Kuna watu wanakutukana unawafahamu na umeshawahi kuwa confront?
Okay. Kwa kweli kutukana kwenye social media sipendi, ila ndo hivyo, nitafanyaje? Unaweza ukafanya ukaona kitu imefanya kizuri wakatukana, unaweza kufanya kibaya wakaendelea. So naona ni vinatokea. Na kwa confront, actually leo, siku ya leo mchana nilikutana na mtu ambaye alikuwa anatukana sana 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 kwenye social media. Huwezi amini, nimekutana naye, nikasalimiana naye, nikamwambia kuwa na amani, usiogope kwamba si nitalalamika wala, nikapiga naye picha, nikachukua naye video, akamwambia watu hataendelea tena kuwatukana. Kwa hiyo it's good. Mimi nakutana nao na make now peace. Hivyo yani.
Wakati ule ulivyokuwa unalalamikia zawadi yako, ni vitu gani vigumu ambavyo ulikutana navyo?
Vigumu. First of all nilikutana na ugumu kwa sababu okay, kwa hapo nilikuwa sina usafiri, kwa nilikuwa natumia usafiri mwingine binafsi ambao ulikuwa unani cost. Lakini nadhani ni mambo ya usafiri tu, lakini vitu vingine vilikuwa sawa. Yeah.
Ulijikuta unatumia kama shilingi ngapi katika kufuatilia zawadi yako?
Kufuatilia zawadi yangu. Nilikuwa sijatumia pesa nyingi, lakini kwenye kutumia usafiri wakati bado sijapata gari ndio ilikuwa ina cost kwa siku inaweza kuwa 30 40, elfu 40 30, yeah. But it's okay.
Ni kitu gani unajutia kwenye Miss Tanzania? Unajutia kushiriki? Yaani kilitokea labda wakati wa camp nini?
Kilicho ni nini? Wasichana kutokubaliana na matokeo. Hiyo iko kila mwaka. Kuna chuki baada ya washindi kutangazwa. Hilo tu. Yeah. Tayari.
Wengine wanasema kuna ndumba, wengine kuna kununua mataji.
Hiyo wanasema, lakini wanajua moto wangu. Kwa mfano mimi walikuwa wanajua moto wangu. Kila nilishinda talent, nilishinda vitu vingi, category nyingi. Ndio maana niliingia top 5, yeah.
Okay. Future ya Diana ni nini? Tutamuona Diana Miss Tanzania ushaondoka, huwezi kushiriki tena.
Okay. Future yangu ya kwanza ni actress, future yangu actress, mwigizaji. Future yangu ya pili ni project, international project inayofanyika kesho kutwa. Future yangu ya tatu ni kufungua kampuni yangu, and future yangu ya nne kuwa millionaire and billionaire.
Na unawashauri nini vijana kuhusiana na mitandao ya kijamii?
Tumia mitandao ya kijamii positive, yani katika faida, kwa sababu sasa hivi watu wanajipatia pesa kupitia mitandao ya kijamii. Ukitumia kuwatukana watu, at the end of the day unajishushia heshima na una lose. Kwa hiyo mitandao ya kijamii vijana watumie katika positive, katika njia chanya, positive way. Yeah.